Sasa ndugu zangu, acha niwaambie kitu kimoja. Watu wa UVCCM wasiwatoe kwenye reli kwa sababu wao wenyewe wana njaa kali mno. Na hii ni 2026, kama vile nilivyowaahidi na kuwaambia kwamba 2026 jamani, Bi Msumi hatoboi. 2026 jamani, Bi Msumi hatoboi. Lindeni maneno yangu haya. Hii. Lindeni maneno. Si mnaona ile ya juzi walienda walirekodi kama wiki ngapi zilizopita, yani
Mzee wa system leo amekuja na system nyingine, anakuambia bwana, leo yupo kwapi? Kijijini kwao kule Mbeya. Sasa kwa kweli maneno haya anayoyatamka sio mara yake ya kwanza. Mzee wa system kila kati ana maneno anapenda kuyasemaga, kudai kuhusu Bi Samuya bwana anaenda bye bye. Kuna kipindi alikuja na lile neno, kama mnakumbuka, alisema bwana Bi Samuya anaumwa, Bi Samuya anaumwa, kipindi kile cha tarehe 9 Disemba. Tarehe 9 Disemba alisema Bi Samuya anaumwa, watu wakasema ah, bana sio kweli. Bi Samuya kipindi kile ameshindwa kutokea kuja kuongea. Aliokuja kuongea ni waziri mkuu. Kama mnakumbuka, waziri mkuu ndo amekuja kuongea kuhusu ya uhuru, lakini Bi Samuya ameshindwa kutokea kwa sababu alikuwa anaumwa. Na sasa hivi amekuja na nyingine, anasema bana, sikizeni, mimi naambia ukweli, Bi Samuya hawezi fika mwezi wa 3 au mwezi wa 4, hapa katikati ataondoka.
Wale ambao mlikuwa mnaniuliza niko wapi, mimi jamani, leo nimefanikiwa kufika kijijini Uyole. Nipo Uyole Mbeya. Mnaona Mbeya? Yaani kijijini kabisa Mbeya. Sasa ndugu zangu, acha niwaambie kitu kimoja. Watu wa UVCCM wasiwatoe kwenye reli kwa sababu wao wenyewe wana njaa kali mno. Na hii ni 2026, kama vile nilivyowaahidi na kuwaambia kwamba 2026 jamani, Bi Msumi hatoboi. 2026 jamani, Bi Msumi hatoboi. Lindeni maneno yangu haya. Hii. Lindeni maneno. Si mnaona ile ya juzi walienda walirekodi kama wiki ngapi zilizopita, yani tena wanamsimamia, soma soma kilichoandikwa, anasoma tu maskini wa Mungu na ile miwani yake miwani kama nini. Kwa hiyo ndugu zanguni, iko hivi, Bi Msumi ni mawili, aidha atajiuzuru, aidha wanamuua. Ni haya ambayo yapo kwenye mchakato, aidha anajiudhuru au wanamuua, na kifo chake hakizidishi mwezi wa tatu, atakuwa ni mawili, aidha kauawa kazikwa na kajiuzuru. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea, ile gari ile inayobeba kina marehemu wa viongozi ile inayopita ile ipo service tayari kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo Bi Msumi, Bi Msumi hela, Bi Msumi hala. Nipo zangu Mbeya hapa, nimekuja kuangalia kama naweza nikamtolea mzee wangu Mwandambo dhamana. Watu wa Mbeya hai, Iyole hai, Uyole, Uyole. Hey. Jamani, zidisheni maombi na dua, zidisheni maombi na dua. Kilio cha Watanzania, maombi ya Watanzania yapo kwenye majibu. Tena tunzeni haya maneno yangu. Niliwahi kuambia 2026 ikipita Bi Msumi hajazikwa au kujiuzulu, nipigeni mawe mpaka nife.
Iwe wao wamuue au Afrika kuumwa mwenyewe, lakini haya ni mambo tayari washayapanga kwao. Huwezi jua kwa sababu binadamu sisi, kila mtu ana karama yake. Namaanisha kila mtu ana karama yake kwa sababu kila mtu amezaliwa siku yake na kila mtu amekuja dunia hii kwa njia tofauti tofauti. So na kila mtu Mwenyezi Mungu amempa kama nyota fulani kwenye mwili wake, anaweza akahisi, na kile kitu akihisi na akikitamka, wengi wanakuaga vile vitu vinatokaga ukweli. Kuna wengine wanakuaga na ndoto, mtu anaweza kaota ndoto fulani, afu ile ndoto akaisimulia akaambia, bwana, mimi nimeota ndoto fulani, lakini huwa mimi ndoto zangu kila nikiziota zinajifunguaga. Nikiota bwana kuna Kitu fulani kimetokea, kinatokeaga ukweli. Huwa tunawapuziaga sometimes, tunasema ah, hawa waongo bana, hawa washirikina bana, hawa mambo ya nini nini, lakini sometimes yanatokeaga ukweli. Mtu anaweza akasema kitu na ukikija ukiangalia mwisho wake kinakuja kutokea ukweli. Sasa amekuja na hii anadai bwana Bi Samuya hawezi fika mwezi wa tatu, akifika mwezi wa tatu, mwezi wa nne hapiti. Hii kauli alianza toka tarehe 30 mwezi wa 10, toka tarehe 30 mwezi wa 10, haya maneno ya kudai bwana Bi Samuya bwana yuko hivi, Bi Samuya ametokea hivi, Bi Samuya ana shida hizi, Bi Samuya anakuwa hivi, yale maneno anapita nao kila muda, lakini kadiria akiyasema unakuja kuyaona yanaleta ukweli wake. Kwa mfano kama ile tarehe 9, sasa hivi Bi Samuya hayupo, lakini zile video za mwisho wa juzi juzi ndo zile kwa unaona intelijensia wa AI amesema bwana zile zinawezekana zikawa AI, kwa sababu AI yenyewe haijathibitisha kama hizi video ni za AI, lakini haijulikani ukweli. Na ni kweli vitu kama hivyo watu siku hizi wanacheza, na sasa hivi kumekuja mitandao, kunakuja mambo ya AI. Inawezekana hata Bi Samuya afe miezi 4 miezi 5 iliyopita, lakini hotuba za Bi Samuya ziendelee tu kuja kama AI. Watu wanachezesha tu AI, unaona anahutubia, anachezesha kitu fulani, mnakuja kupostiwa kwa sababu ampo mbele yake, na wale wako pale katikati na yeye wanaweza wakafunika funika, lakini haya maneno anayarudia rudia mara nyingi sana. Sometimes ukiasikiliza anaweza kaja kuwa kweli. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.